Subira, nimesubiria sana ili mpate mbivu, lakini mpaka sasa sijapata chochote zaidi ni maumivu. Penzi limekuwa karata, unacheza kamali mfukoni huna kitu, naenda kwa vigogo kutoa utu wako ili kwako niwe zuzu. Harufu ya marashi imebaki mwilini, penzi kama oda unagawa hotelini, sitaki kuwa kipa nikae golini.
Dada pole.
Asante.
Vipi, shida nini?
Hili tatizo lilitokea jana baada ya wewe kuja nyumbani na kuondoka.
Jana? Mbona jana sijaja kwako? Yaani hizi siku chache zilizopita sijaja kwako kabisa.
Asia, mimi jana nilimuona kaka alikuja nyumbani kwangu.
Bana dada, itakuwa homa imepanda kichwani. Kaka jana hajatoka, nipo naye nyumbani tangu asubuhi. Yaani tuseme wiki nzima hii kaka nipo naye hajatoka dada.
Mama, hapa patakuwa pana tatizo, maana mpaka sasa Mo hajarudi nyumbani na wala hajapiga simu.
Usijali mwanangu, baba yake ametoka muda mwingi sana, kenda huko huko kumtafuta, naamini atarudi naye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab.
Mo. Mo,
Ha? Mama, ni kitu gani kinachoendelea hapa?
ulikuwa unasomewa na shehe, kuna tatizo ilitokea.
Zuu, mke wangu, mbona sielewi ni nini kinachoendelea hapa?
Ndio kama hivyo mama alivyokuelezea, ulikuwa katika hali mbaya sana mume wangu.
Unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma.
Lazima kichwa kiume mwanangu. Shehe, asante baba, Chelewesha.
Ah, sawa.
Naona yuko vizuri.
Ah, sawa sawa.
Kina kaka, jamani, asanteni sana. Kila mtu namba yake ninaye, nitajua nifanyeje, sawa eh?
Ah, sawa.
Ah, jamani, asanteni sana.
Ah, sawa.
Mungu asante. Mwanangu, uko vizuri kabisa?
Ndiyo mama, lakini mbona niko katika hali kama hii?
Mwanangu, ulipata ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Tena ilifikia ukampiga mkeo mpaka wakati mimba ikaharibika. Hawa vijana walikuta barabarani umechanganyikiwa, ndio wamekubeba kwa kuwa wanakujua kukuleta hapa. Pole mwanangu. Najua haya yote ni mabaya ya wanadamu, kwa sababu mimi tokea mdogo sijawahi kukuona na matatizo kama haya. Kwani ghafla tu. Wanangu, naona mwana anaendelea vizuri. Sawa eh? Basi kesho tutakuja kumuona.
Sijui hata nianzie wapi, lakini kiukweli mke wangu nakuomba sana msamaha, na hakika nimefanya makubwa sana kwako, tena na mabaya mno, kukupiga hadi kukuondolea kiumbe chako cha tumboni. Kiukweli naumia sana, tena naumia mno, lakini nisamehe tu mke wangu, mimi ni mkosa kwako, nakuomba sana nisamehe.
Haina haja ya kupiga goti mume wangu. Mimi nimesha kusamehe. Huenda wewe ndo hatima yangu, na ndio maana tunapitia haya yote.
Nashukuru sana kwa kunielewa Zuu. Hakika wewe ndo furaha yangu kila kitu. Hakika wewe ndo unanielewa katika dunia. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Ni kweli kitu kimoja tu Zuu, mimi nitaendelea kukupenda na nitakupenda na kukupenda zaidi na zaidi katika dunia. Hakuna mwanaume mwingine yoyote atakayekupa furaha zaidi yangu mimi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Zuu mwanangu,
Abe
ukisikia uvumilivu ndani ya ndoa ndo huu. Sawa mwanangu,
nimekuelewa mama.
hizo changamoto ulizopitia, wanawake wote wanapitia hizo changamoto. Vumilia tu, kama ni mtoto ni bahati mbaya tu, mtapata mwingine. Sawa eh? Nawe Mo, napenda sana upendo wenu. Mshike mke wako kwa mikono miwili, changamoto zenu mulie kwa pamoja. Sawa, naamini niko pamoja na nyinyi.
Ndo ilishapangwa na Mungu ya mapenzi yatawale dunia, dunia. Sasa mbona kama yashanielemea mimi naumia, naumia. Nimekuwa wa kumwaga machozi, nikutwa simanzi na sina raha na penzi la, penzi la, penzi la. Cha kufanya na siwezi, washapenda na wazazi.
Tulia.
Halo dada.
Kaka, naomba nisikilize.
Ehe.
Nisikilize kwa makini.
Eh.
Ninachojua mimi Mo si mtoto wenu. Sasa naomba umwambie kila kitu, la sivyo nitakuja kumwambia mwenyewe kila kitu. Nadhani umenielewa.
Dada, kitu ambacho ukijui, huyu Mo mimi ni mwanangu.
Weka loudspeaker.
Nimemlea mimi toka yuko mdogo, japokuwa tumemchukua kwenye kituo cha watoto yatima, lakini ni mwanangu na nimepanga hata kama nikifa hizi mali zangu hazilisi yeye.
Hivi nisikilize. Mo ni mtoto wangu, sijamtoa kwa tumbo langu, lakini ni mwanangu. Nimemlea akiwa bado mdogo. Sawa. Swala la kusema tumueleze ukweli tutamwambia sisi wenyewe, tena leo hii tuachie hivi.
Hey, alafu dada, kitu ambacho ukijui huko ni kuniingilia mimi kwenye maisha.
Mama, baba, kwa hiki ninachokisikia kina ukweli wote ndani yake?
Ndiyo, kina ukweli, tena kina ukweli haswa, na tena ni bora ulivyosikia kwa masikio yako. Nenda katafute wazazi wako huko.
Kata simu.
Tutaongea mwanangu.
Mo mwanangu, nitakwambia kila kitu. Sawa eh?
Hapana. Hapana. Hapana.
Mo mwanangu. Karibu.
Asante.
Saidieni.
Mimi naitwa Judith Mwangaka, nimetokea kituo cha watoto yatima, nimeelekezwa nije hapa na maongezi kidogo na nyinyi. Dokumenti zote ziko hapa ambazo zitatuongoza katika maongezi yetu.
Sawa, karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani.
Ile subira nimesubiria sana ili mpate mbivu, lakini mpaka sasa sijapata chochote zaidi ni maumivu. Penzi limekuwa karata, unacheza kamali mfukoni huna kitu, naenda kwa vigogo kutoa utu wako ili kwako ni.